Mighani. Tunasoma mighani ya Fumo Liongo, Fumo Liongo wa Pate. Tuanze hapo zamani za kale.
Hapo zamani za kale palitokea mfalme mmoja wa Pate aliyeitwa Mbigwani. Katika enzi yake kulikuwa na mtu mmoja aliyeitwa Liongo. Liongo alikuwa akiishi mji wa Shanga. Tangu utotoni mwake Liongo alionekana shakali na mwenye tabia ya kuvutia watu wengi. Liongo alipofikia ubarobaro, sifa za nguvu zake, ushujaa wake katika vita, uhodari wake katika kufuma kwa mshale, umaneno wake katika kuimba na ushairi, na umati wake katika kucheza ngoma na kutumbuiza watu zikaenea kila mahali. Hili likaanza kumtia mfalme wa Pate hofu kuwa Liongo aweza kuja kumpokonya taji lake, na kila sifa za Liongo zilifanya roho ya mfalme iliyozidi. Mwishowe mfalme akakataa shauri kumuua Liongo, lakini kwa vile Liongo alikuwa akipendwa sana na watu wa
Habari hii
usiku huo huo
alipopata habari hizo, Liongo akatoka kwao usiku huku giza
limetanda zizizi. Kimya kimya akakimbia. Baada ya mwendo wa siku
2 akafika mji wa Ozi.
Akaingia kama mgeni, lakini hakuchukua muda mrefu kuwa mwenyeji wa kutukuzwa. Mara moja ushujaa na uhodari wake katika fani mbalimbali ukajulikana.
Nguvu,
Waozi ambao mara kwa mara walikuwa wakishambuliwa na makabila mbalimbali, sasa wakapata ngao kubwa Liongo, na baada ya muda mfupi wakamfanya Liongo kiongozi wao. Wakati huo wote mfalme wa Pate akawa hajaitupa nia yake ya kumuua Liongo, akawa anazifuatilia habari zake, na aliposikia kwamba ushujaa wa nguvu zake zimempatia Liongo uongozi wa Ozi, hofu ikamzidi. Akaona lazima afanye hima ya kumuua. Akawaita mashujaa wa kabila kali la Wagala, akawaahidi zawadi kubwa kubwa wakikubali kumuua Liongo. Wagala hawakuwa wakisikia sifa za Liongo, kwa hivyo walidhani itakuwa kazi rahisi kumuua. Wagala walikuwa wakijulikana kama mashujaa wakubwa msituni waliopambana na simba na ndovu katika maisha yao ya kila siku. Kwa hivyo kuua binadamu tu kama Liongo hawakudhania itakuwa vigumu hata kidogo, na kwa hivyo Wagala wakaukubali utumwa wa mfalme wa Pate. Wagala wakafunga safari mpaka Ozi, wakaingia mjini usiku na wakaanza kuulizauliza habari za Liongo. Wakasikia ya kwamba amekwenda mawindoni na atarudi mpaka siku ya pili. Kwa kawaida yake Liongo alikuwa akienda kuwinda kila Jumamosi. Kwa hivyo Wagala wakakaa wakimsubiri. Siku ya pili Liongo alipofika nje ya mji, kama kawaida yake, akatoa panda yake akaipuliza. Akipuliza tu panda ikapasuka. Lo, Wagala wakaanza kuingiwa na hofu, wakajiuliza, ni mtu gani huyu mwenye nguvu za kupuliza panda mpaka ikapasuka? Wakati huo Liongo alikuwa ameshatoa panda ya pili, akapuliza nayo ikapasuka. Wagala safari hii wakajua tena tititi, wakatimua mbio wakimbilia walipotoka. Mfalme wa Pate alipopata habari hii akaudhika sana, akaona ajaribu kuwatumia Wasanye na Wadahalo wanaoishi msituni. Akapanga nao kwamba Liongo apite kuwinda wamfanyie hila wamuue. Siku hiyo Liongo akaingia tena mawindoni. Alipofika mwituni akawakuta Wasanye wamekusanyika wakila na kufurahi. Wasanye walikuwa wakijua vyema habari za Liongo.
Kwa hivyo hawakujasiri kumuua waziwazi. Wakamwalika Liyongo, wakamwambia, hebu kula nasi karamu ya kikoa, tuleni mkoma. Katika karamu hiyo kila mtu alikuwa mkono achume makoma ambayo yataliwa na kikoa kikundi kizima cha watu. Liyongo akakubali. Wakaanza mmoja mmoja, mmoja mmoja mpaka wote wakamalizika. Sasa ikawa zamu ya Liyongo. Liyongo akawaambia, haya, nionyesheni mkoma mwautakao. Wakaenda wakaenda mpaka wakaona mkoma mrefu sana, na huu ndio waliomwonyesha Liyongo. Liyongo papo hapo akatambua kwamba walikuwa wamemfanyia hila ya kumfuma kwa vyembe vyao wakiwa juu ya huo mkoma. Kwa hivyo naye akatumia uhodari wake wa kufuma, akatoa uta wake na kuulenga, na alipouachilia ukaangusha kikundi kizima cha mkoma cha kuwatosha watu wote waliokuwa. Lo, Wasani wakasema, mtu huyu hawezekani. Wakamwacha aendelee na mawindo yake. Mfalme wa Pate aliposikia habari hii akazidi kuudhika, akafikiria hila nyingine, akawapeleka Wasani habari. Jumamosi hiyo Liyongo akiwa mawindoni walipigeni ngoma ya ngoma. Basi Wasani wakafanya kama walivyoelezwa. Siku ya Jumamosi wakaanza mdundo wa ngungu. Liyongo alipopita karibu aliusikia mdundo wa ngoma hiyo aipendayo sana sana. Akaikaribia pale Wasani walipokuwa ngomani. Walipomwona tu wakamwalika kwa heshima kubwa.
Liyongo naye hakuweza kustahimili kukosa
Ngoma kama ile ya ngungu, na mara moja akaingia ngomani, akaanza kuimba na kucheza. Liyongo akaimba na kucheza, akaimba na kucheza mpaka akawa hajijui tena, na silaha zake zote akazitupilia mbali kwa kukosa hisi. Mara va va, Liyongo akavamiwa na maaskari wa mfalme wasiopungua 100. Liyongo akakamatwa, akatiwa pingu na silisili, akapelekwa Pate gerezani. Mamake Liyongo aliposikia habari hii akahuzunika sana kwa kulia. Akawa kila siku amtengenezea mwanawe mkate, akampa kijakazi aitwa Saada apeleke. Baada ya siku chache Liyongo akapashwa habari kwamba atauawa karibuni, lakini kwamba kabla hajauawa aombe chochote atakacho na atapewa. Liyongo hakuomba jambo kubwa, aliomba apewe nafasi ya kuwatumbuiza watu katika harusi ya nduguye wa kike. Ombi lake likakubaliwa. Siku hiyo kijakazi Saada alikuja kumletea mkate wake. Liyongo akampa ujumbe, akamwambia, kijakazi Saada nakutuma tuma tumika kumwambia mama ya Muhinga atalimuka afanye mkate pale kati tupa kuweka nikireze pingu minyoo ikiamuka. Mama alipopata ujumbe huo mara moja alifahamu maana yake. Akapika mkate ndani yake akaweka tupa. Alipoupata mkate huo akaukata, akaona tupa ndani yake. Liyongo alifurahi sana, akaichukua ile tupa akaificha mwilini mwake. Siku ya Mungu ilipowadia, Liyongo akapelekwa kwao kwenye harusi huku amefungwa pingu na silisili. Alipofika tu, baada ya kusalimiana na watu wake, ngoma zikaanza. Liyongo ndiye aliyekuwa mwimbaji na watu walimpokea, huku maakuli ya kila aina yakiandaliwa. Liyongo aliwatumbuiza watu kwa wimbo. Ngoma ilipochacha mpaka watu wakawa hawajijui, hawajitambui tena kwa furaha. Liyongo alianza kuigereza pingu na silisili alizokuwa akitumia ile tupa aliyoletewa na mamake. Wakati huo wote alikuwa akiendelea kuimba tu. Kidogo kidogo akaendelea kuigereza silisili mpaka zikakatika. Hapo Liyongo akanyamaza kuimba kwa ghafla. Watu wote wakasimama kucheza ngoma, wakageuka kumtazama yeye. Mara wakamwona Liyongo anasimama, pingu na silisili zikaanguka.
Kwa hilo, na watu wote wakazitoa mbio. Liongo sasa akapata nafasi ya kukimbia na miguu yote. Mfalme wa Pate akasema la, lazima atumie hila nyingine. Wakati huu mwanawe Liongo alimpenda sana msichana mmoja wa Pate, lakini alishindwa kumpata. Mfalme wa Pate akamwita huyo kijana, akamwahidi kwamba atamwoza huyo msichana ampendaye iwapo atamuua babake, yaani Liongo. Maafa yakamwahidi kijana. Akamweleza mfalme ya kwamba jambo linaloweza kumuua babake kwa urahisi ni kutiwa sindano kubwa ya shaba kitovuni. Naye kijana akapewa jukumu la kufanya kitendo hicho. Akaondoka Pate na kwenda zake Ozi kwa babake. Siku baada ya siku akawa anamwotea babake. Hata siku moja akamwahi vizuri alipokuwa Liongo amechoka sana na amelala usingizi mzito. Pa pa pa, kijana akanyanga mpaka chumbani mwa babake, akatoa ile sindano ya shaba akamdunga babake kitovuni kwa nguvu, halafu akatoa mbio na kukimbia kama swala mwenye hofu ya kuuawa. Liongo akaamka kwa maumivu makubwa, akapiga usiani mmoja mkali, akachukua uta na mshale wake, akaenda mbio mpaka kwenye kisima cha maji. Hapo akapiga magoti, akavuta uta wake tayari kuuchomoa, akakaa namna hiyo. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, watu hawakuthubutu kwenda kuteka maji kisimani kwa hofu. Siku ziliposonga watu wakaishiwa na maji, na kiu kali ikaanza kuwadhibiti. Mamake Liongo akaitwa aje amnasihi mwanawe aondoke kisimani. Mama akaja akasema, akamwita
Lakini wapi,
Liongo yu vile vile hatikisiki. Hata siku ya saba mara tu Liongo akaanguka. Ndipo watu walipojua kwamba kumbe Liongo maskini alikuwa maiti, kwamba alikuwa amedungwa sindano ya shaba. Msiba mkubwa ukaingia uswahilini kote isipokuwa katika nyumba ya mfalme wa Pate. Huko kulikuwa na sherehe ya kisirisiri.